Lakini tukivuka ng'ambo, tunaanza kulipeleka neno la Mungu, tunaanza kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu, tunaanza kupokea breakthrough katika maisha yetu tunapovuka ng'ambo. Hiyo inamaanisha ya kwamba pasipo na kufika ng'ambo ya pili, hakuna mtu kuona maisha mema katika kuishi kwetu kwa kawaida katika huu ulimwengu. Ng'ambo ya pili hatutafikia wakati ambapo tumekufa. Inafaa tufikie ng'ambo ya pili wakati ambapo bado tunaishi. Kwa hivyo jitahidi, fanya kila juhudi, fanya kila mbio, kila jitihada kuona ya kwamba unafika ile ng'ambo ya pili. Wakati haya mambo madogo madogo yanapojitokeza, hayo madogo madogo yanapojitokeza, tafuta namna na mbinu ya kuvuka ng'ambo ili ukapate kujizuia na hayo mambo madogo madogo. Tafuta njia ya kuepukana na hayo mambo madogo madogo. Kuna kitabu katika Biblia kinajiita Song of Songs. Songs of Solomon. Biblia zingine zimeandika hivyo Song of Songs, zingine ni Songs of Solomon. Kuna mstari katika hicho kitabu unasema ya kwamba zikamateni hao mbweha wadogo wadogo wanaoharibu ngano. So hao mbweha wadogo wadogo ukiepukana na wao, sana sana hao ndio wanaowazuia Wakristo, wanaofanya ya kwamba Mkristo hawezi akavuka ng'ambo ya pili na maisha yake yakawa sawa sawa. Kwa hivyo hao mbweha wadogo wadogo ni mambo madogo madogo ambayo yanatokea katika maisha ya Mkristo, yanamrudisha nyuma, yanamuonyesha mbinu zingine za kuishi ambazo haziambatani na neno lake Mwenyezi Mungu. Lakini uko ng'ambo watu watakuwa wanaimba mambo sawa sawa, na usijui wewe utakuwa unaimba nini. Wanapoimba mambo sawa sawa, wewe utakuwa unaimba nini? Jiulize tu katika maisha yako, mambo ni sawa sawa kule ng'ambo ambapo unaenda, ama wewe mambo hayatakuwa sawa? Mpinga Kristo bado anazuia maisha yako. Jiulize, ni yapi ambayo yatatokea wakati ambapo utavuka ng'ambo? Ni kifo. Unajua wengi tunangojea kifo wakati Yesu Kristo atakuwa anatuhukumu. Lakini wale ambao wanafanya vita vya faida ni wale ambao wanavuka ng'ambo na faida, wanavuka ng'ambo wakiwa wameokoka, wakiwa wamekubaliwa kuishi karibu na Yesu Kristo, kuishi katika vyumba vile ambavyo Kristo ameenda kutuandalia. Wao ama hao ndio wamevuka ng'ambo ya pili wakiwa na baraka. Kwa hivyo kuna mamba kivukoni, na huyu mamba ni shetani. Hataki ufikie malengo yako, ufikie destiny yako, ufikie makubaliano yako na Yesu Kristo ya kwamba atakufanyia maisha yaliyo mema. Hataki uone hayo maisha mema. Na ukitaka mambo yawe sawa, basi mambo madogo madogo wachana nayo, wacha yapite, fuata neno la Mungu nawe utaokolewa. Mambo sawa sawa.